Anataka kutumia wanyonge kuwakosoa wanaojiinua. Mungu anataka kutumia, yani ukisoma hii kusudi, hili kusudi lingine linaonekana. Mungu anataka kuchagua watu dhaifu ili awasimamishe. Mungu ana hata yule asiye na elimu, Mungu anaweza kumuinua akawa na jina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anakatishwa tamaa. Anakatishwa tamaa. Mimi nimefocus kwenye maneno ya Daudi. Neno, tamka neno kwa ushindi. Tamka neno kwa imani. Tamka neno ukiona kama limeshafanyika. Mstari wa 37, Daudi anapinga maneno yale ya Sauli.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa
Daudi akasema, Mungu wangu aliyenitoa kwenye tumbo la baba na mama,
na kucha ya simba na makucha ya dubu,
aliyenileta hapa duniani,
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
aliyeniepusha kwenye zile tunguli, aliyeniepusha kwenye majini ya,
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
aliyenileta hapa duniani, ataniokoa. Na kwenye biashara hii Mungu atakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa Daudi anasimulia mazingira yake. Kila mmoja lazima asikumbuke Mungu alikomtoa. Daudi anakumbuka Mungu alikomtoa. Mungu alimtoa, alikuwa pamoja naye hata kwenye kazi ile. Mungu anamfanyia miujiza hata kwenye kazi iliyo ndogo. Mungu anakufanyia miujiza hata kwenye biashara iliyo ndogo. Kumbuka yaliyotendeka Mungu aliyokutendea, na hili nalo utashinda. Haleluya, haleluya. Kumbuka hata yale madogo madogo. Tenzi fulani inasema, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu tu. Daudi anakumbuka ushuhuda, Mungu aliyeniokoa